Simu.
Anavuruga. Hivi kwani mimi sikuelewa elewa. Ameandika pesa haina thamani sijui nini.
Yaani kulikuwa kuna series.
Mwambie Ahmed sasa akwambie.
Basi acha nifanye mimi. Kae vizuri kabisa.
Kaa vizuri Medi.
Ilikuwa ni series ya tweets ambazo alikuwa akitweet.
Saa ngapi?
Unataka kuangalia na saa, unataka kujua ule muda.
Tweet
Anwar anajua muda vizuri. Eti ilikuwa saa ngapi Anwar?
Bana, mida ni ile ile mida yake.
Saa 1
Ndio hiyo hiyo mida hiyo.
Mida yake ile ile ya
Jua likishazama. Si ndio?
Usizunguke sana, ni ile ile mida yake ambaye anatweet.
Baada ya football.
baada ya iftar.
Kwani jana ilikuwa lini?
Na Mo akaandikaje?
Bwana sawa. Zilifutwa lakini hizi.
Alifuta. Ni moja kati ya kuwa wrong. Ukiwa right haufuti kitu.
Kwa nyinyi naombea wenu mka screenshot.
Mapema sana.
Hiyo ni kitu cha kwanza kabla ya kusoma vizuri.
Inaitwa titi for tat.
Utaisomea vizuri kwenye screenshot.
Si unamuelewa legendary, si unamuelewa vizuri.
Titi for tat.
Bora Mo Dewji, ya kwanza ilikuwa anasema kweli kuna matatizo.
Katika transformation.
Hiyo yeye imeishia hapo.
Sasa wewe ndo utatudadabulia sasa.
Ya pili ikasema tatizo gani? Yaani anauliza sasa. Simba pesa haina thamani. Hiyo ni ya tatu. Alafu ya nne ya mwisho, kwa heshima tuulize, je, transformation imekamilika? Umeelewa?
Hapo ya pili hapo kama naelewa hivi.
Ya pili umeielewa. Ambayo inasema
Yani no, sio ni, yani inawezekana hata yeye
sio ya tatu unaizungumzia, hii ya pesa.
ya pili hiyo pesa Simba pesa haina thamani. Labda nishaweka sana hela lakini hawathamini. Kuna hiyo tafsiri, kuna tafsiri nyingi yani.
Ndio.
So unajua mtu anaweka hela yake sehemu anataka athaminike au pesa ithaminiwe.
Pesa ithaminiwe.
Kwa hiyo kuna nani school of thoughts nyingi hapo.
Hii ya transformation sasa ndio ikatupelekea sisi kutafuta mhusika kutoka klabu ya Simba. Lazima ubalance story.
Lazima.
Sio?
Na mhusika mwenyewe ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, ambao kwa juzi walikuwa wana kikao bwana. Juzi kwa jana walikuwa wana kikao. Sasa tufahamu nini ambacho kinaendelea huko Simba.
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa. Mimi siwezi kuzungumzia ya kwake kwa sababu mimi sio msemaji wake. Nadhani mkimtafuta yeye anaweza akawapa majibu.
Lakini vipi manake tuliona katika vikao vilivyopita bango lilionyeshwa la bilioni 20. Mara baada ya hapo tukasikia kwamba mtakaa na wanachama ili kuwapa elimu zaidi. Sasa tweet yake inaonyesha kwamba ni vema zaidi klabu ya Simba wafahamu Mangungu.
Kwanza mimi siwezi kufanya kazi kwenye kuzingatia maoni ya mtu. Tunafanya kazi kulingana na taratibu zilizopo. Kwa hiyo zipo taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe, na yeye kama ametweet au mtu mwingine yoyote kama ametweet au ametoa taarifa yoyote, ni maoni ambayo hayawezi kuzuiwa. Mtu anaweza akatoa maoni yake, lakini masuala ya transformation ni masuala ya kisheria na lazima taratibu zifuatwe kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa na vyombo husika. Kuwa na maoni zaidi ya hayo. Nadhani
Lakini Mheshimiwa Mangungu, kama inaleta sintofahamu hivi, kama kuna jambo, kama kuna kitu, kama kuna tatizo hivi,
mimi sijui tatizo hilo, labda ufuatilie ujue kwa muhusika au kwa watu wengine ambao wanalijua hilo tatizo.
Manake ameendelea kuandika zaidi kwamba Simba pesa haina thamani. Sasa hii kidogo inazua taharuki kwamba inaonekana kuna mtu anakwamisha huu mchakato kukamilika.
Sasa nimeshakueleza mwanzo, mimi sio msemaji wake na pia siwezi kuzuia uhuru wake wa maoni. Kama ametoa maoni hayo sawa, lakini mimi nimekueleza kitu kilichopo kwamba hizi ni taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na tutazifuata na kuhakikisha kwamba zinakamilika kadiri ya kiasi ambacho Mungu atajalia kutokea kwa wakati unao.
Kwa hiyo kwa ujumla wake mchakato umekamilika ama haujakamilika, ama umefikia asilimia ngapi Mangungu?
Unaendelea, mchakato unaendelea, ni ongoing process ambayo haiwezi kukamilika kwa kipindi kifupi kama vile ambavyo labda hata wewe unatamani itokee, yani ndani ya siku moja au mbili au mwezi mmoja. Hapana.
Mimi natamani sana huu mchakato ukamilike kwa sababu ni wa kitambo sana.
Unakamilika pale ambapo taratibu zote zitakuwa zimekamilika. Si jambo rahisi sana kuweza kuweka time frame kusema kwamba ikifikia tarehe 1 mwezi wa tatu au tarehe 2 mwezi wa pili, no, hiyo itakuwa sio sawa, kwa sababu sisi tuna taratibu tunazozifuata na vyombo vingine vinavyohusika na haya vina taratibu zake. Unaweza ukapeleka leo wakakujibu baada ya wiki moja au mbili, au unaweza ukaandaa leo, na huu mchakato unahusu watu ambao ni wanachama wa klabu ya Simba ni wengi, maeneo ambayo yanatakiwa yapitiwe ni mengi vile vile. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kuwa na subira wakati hizo taratibu zikifuatwa.
Kwa hiyo katika hatua iliyobaki hivi sasa ni upande tu wa wanachama huku, kila kitu serikalini na mwekezaji tayari pia ashaweka zile bilioni 20. Kwa hiyo hakuna shaka katika hili.
Mwekezaji amekuwa akikamilisha taratibu zote kwa wakati, kwa sababu upande wake yeye maamuzi sio wako wachache ambao wanatoa maamuzi, na amekuwa mwepesi sana wa kufuatilia haya mambo, kwa sababu kwa kweli tunamshukuru sana kwa nia njema aliyonayo kuhakikisha kwamba klabu yetu inafanya vizuri.
Kwa hiyo kwa hali hiyo Simba, ninyi viongozi ndio mnakwamisha hili swala.
Hayo ni maoni yako wewe ambayo pia siwezi kuyapinga.
Katika hali ya kawaida inaonekana upande wa Simba huku Sports Club ndio unachelewesha mambo.
Nadhani kwa maswali ambayo ulikuwa nayo yamekamilika kujibiwa, labda sasa kama una hoja zingine ambazo nadhani sina nafasi ya kuzijibu kwa sasa.
Kwa hiyo unawaambia nini wana Simba sasa juu ya mfumo huu wa mabadiliko? Tutarajie mwaka huu itakuwa tayari mambo yamekuwa safi.
Na itakapokamilika tutajulisha umma na wao wenyewe wanachama watafahamu.
Bana, hayo ilikuwa majibu ya Murtaza Mangungu.
Kuna siku mkae hata naswa kibao.
Kupitia nini za simu? Make za live ndo mtihani.
Kwa hiyo mchakato bana, mimi mambo haya yananichosha. Maanake
Kitu ambacho kinachosha ni kile ambacho hakiishi, sio?
Yanga wanajinasibu kwamba timu yao ndo pekee imekamilisha mchakato wa mabadiliko. Maanake ni kijembe kwa Simba kwenye transformation.
Na wamekamilisha kwenye karatasi, si ndio?
Kila kitu wanasema hadi wamesajili kila kitu, yani process zote.
Si bado kila kitu.
Si unasikia wakina Senzo waliwahi kusema kujinasibu ni timu pekee.
Bado implementation haijaanza.
Sasa timu pekee vipi wakati Simba ndo walikuwa wameanza? Simba wamekwama kabla ya Yanga ambao ndo wamefuata.
Swali zuri.
Maanake mara zote wanajinasibu, na anaweza akaongea aje tusimsikilize, lakini anapoongea Senzo unahisi kama vile anaongea kitu cha uhakika zaidi, kwa sababu sio chupli chupli kama Haji.
Yaani Haji chupli chupli.
Haji chupli chupli.
Haya bwana, sawa.